Bwana, nataka nifahamu kwa nini wewe sini zako umekuwa ni mtu wa babies tu kila tamthilia. Ni mtu ambaye unabadilisha sana, unachapa sana.
Kwa sababu me I'm the best kwenye hiyo section, I'm the best on that. I'm killing. Na nikipewa opportunity zaidi na zaidi, kuna makubwa naweza nikaonyesha na kuyaonyesha. Yani I'm the best. Hichi ni kidogo. Kwa director mwenyewe anajua au producer ambaye ananiweka kwa anajua ushetani ambao anaofanya. Kuna zile behind the scene yeye mwenyewe anaona oh, beast, huyu monster yani huyu yani yeye mwenyewe anaona kwamba huyu kweli. Kwa I'm the best on that. Kwa
Kuna wanyama fulani hivi wanafanya mambo kama yako, kina Hemedy, kina nani, kuna mtu ambaye anakuchallenge kidogo.
katika mambo hayo, katika hii generation sasa hivi ambao anacheza kwenye mambo hayo, no.
Sio Hemedy Chande, na Hemedy PhD.
No cap.
Mwamposa.
Huyo kipindi chake kimepita. No now. Sasa hivi atuachie kidogo generation sasa hivi. Tuball nao sisi wauni.
Muda vijana huo.
Yaani tuachie. Yeah, of course kwa na muda wake. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anampa riziki kwa wakati wake, unajua. Kwa hiyo muda wake ulifika, of course aliplay part vizuri, ball vizuri, appreciate him. So muda kama umefika sasa hivi, muda wangu kama umefika, muda wa nani, so hivyo tunapeana gap. Kama muda mtu ukifika, huwezi kumbania, huwezi kusema yeah, of course, so it's my time. Giri.
Sasa tuzungumzie Melisa, moja kati ya tamthilia ambayo naweza nikasema mimi binafsi nimekufahamu kupitia tamthilia hiyo. Na nataka nifahamu Melisa imekukuza design gani au imekukuza vipi kuanzia Tony yule aliyekuwepo kabla ya Melisa na Tony baada ya Melisa. Ni the same, wanafanana?
Hapo hapo nikurekebishe.
Yeah.
Sorry. Wapi swali ambalo limeulizwa?
Kwamba Tony kabla ya Melisa na Tony baada ya Melisa, unataka kama unirekebishe fulani.
Okay. Kabla ya Melisa ilianza kwanza Playboy. Playboy ndo kitu ambacho kimenifanya watu, imekuwa kama boom, wow. Watu wengi wamenifahamu kuanzia kwenye Playboy. Playboy tattoo ile kwa lot of people na hivyo na hivyo na hivyo. Then ikaja Melisa na hivyo na hivyo, kwa nikaendelea kuflow na kuflow. Of course, I'm proud of Melisa. Melisa ni bonge moja la series. Bonge moja la kitu. Kuanzia production, producer, right, director, set zilivyopangwa, story, bonge moja ya kitu, bonge moja la boom. So Melisa of course ni series ambayo imenipeleka sehemu, imenivusha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Mpaka sasa hivi napita sehemu fulani, au sasa hivi mpaka namiliki vibunda hivi, unajua ile taa. I'm proud of it, ni uhakika. Hizi 200 300, so hicho pia ni kitu unajua. Yeah, I'm proud.
So uliwezaje kula mshemeji yako pale? Mimi ndio swala ambalo nasema da, mwanangu kwenye mwezi wake wote anaenda kumla shemeji. Yaani udhaifu wa brother umeutumia wewe mwanangu.
Wewe unashindwa kula shemeji yako kama mliti liti, unaona mzigo, unashindwa kula shemeji. Wewe unamuona shemeji huyu hapa mzigo wa wewe unashindwa. Twende kiuhalisia, twende kiuhalisia. Wewe unamuona shemeji unakaa nyumba moja, wewe unashindwa kumla shemeji. Na unamuona anapita na ile kangamoko nini nini mikego michejo. Wewe unashindwa kupita naye.
Brother matatizo. Umewakilisha wauni pale.
Shwa.
Ya, mwisho wa siku ulijuta lakini au?
Yeah, of course, yeah, ni kitu ambacho kinatufunza kiuhalisia of course sio vizuri. Ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze. Unajua ile ni tamthilia, mwisho wa siku tupo kwa ajili ya kuifunza jamii iwe vipi na vipi na vipi. So nilichokipitia mule ni kitu ambacho jamii pia inabidi ijifunze kwamba kuna madhara haya ukifanya hivi kuna hiki, ukifanya hiki kuna hiki, ukifanya hiki kuna hiki. Unajua? Yeah, that's it.
Usasumani zale limekuangukia.
Mentali.
Pia yule pale. Mtoto akishua.
Madam P.
Au?
Oh God. Madam, mbona Madam P? Unyama.
Mtoto wa bosi, mtu anaingia kwenye ndoa nini kiafsa yani.
Yeah, kiafsa kabisa. Zali kaniangukia mezani tap. Nimeingia kwenye ndoa, mtoto huyu hapo, yededede yededede, mkwanja mezani nini, mtoto akishua, familia ikanikubali pia, mzee kanikubali. So ni maisha ambayo yapo kweli.
Haikuwa rahisi lakini.
Haikuwa rahisi of course. Japo baada ya kupitia mateso kadhaa na hivi na hivi na hivi, get man na hivyo. Mwisho wa siku boom. Kwa hiyo inatufunza pia kutokukata tamaa. Japo kuna Sehemu fulani umefail au kuna sehemu fulani ume nanili. Kwa sometimes Mungu anaweza kuwa amekupa opportunity nzuri mbele.
Na Tony, nataka nifahamu scene gani ambayo kwako ilikuwa ni ngumu sana kwenye kuigiza au ilikuumiza sana kwenye Melisa?
Chini ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu kwenye kuigiza kwenye Melisa. Si ni ngumu ya kwangu kuigiza kwenye Melisa. Sijaona si ngumu. Sijaona si ngumu ambayo yaani sijaona. Kwa sababu Melisa iko ni challenge kabisa.
Ama scene ipi ambayo ulienjoy?
Chini nilo enjoy ni ile ambayo mtoto amekuja kutoka kule, amekuja chumbani kwangu mimi. Subiri sasa.
Sasa tuendelee. Nataka ni imagine kwa sababu hata jinsi alivyoingia wewe hujaongea lolote, ulikaa kimya. Ehe.
Hiyo ndio scene ambayo mimi enjoy the best. Alitoka kule akaja chumbani kwangu mimi, akaja anataka kuja kulala chumbani kwangu mimi. Unajua? Of course hakuna kitu kizuri kama kile mwanaume tu yoyote ambaye mtoto kweli katoka kule kachanganyikiwa au mpaka anafanya vile, ujue mwanangu, ujue ile oya baraka mzee, ududu nini mzee, Kwa kuona kitu kwamba kuna mpaka katoka kule kaja huku.
Na wala hujajali labda mtoto wa bosi na alibu kibarua.
Na huwezi kujali katika ile moment, lazima uishi naye.
Ile siku ambayo umeingia chumbani, umeingia sebuleni pale kwenda kuchukua chakula. Ulikuja mwanao akakufukuza. No, alitoka nje akamwenda akachukua mwenyewe chakula kipo ndani tayari. Kufika pale ukutana na mtoto wa bosi Madam P. Kuna maneno fulani viliongea conscious ambayo yalimgusa. Ulimwambia mbali na pesa kuna ubinadamu, baadaye akasema usi mpumbavu si nini na nini. Yale maneno uliongea kutoka moyoni ama ilikuwaje?
Of course niliongea kutoka moyoni. Yani real, ndio maana hata nilivyo act uhalisia ulikuwa umetoka moyoni kweli. Pesa zipo, ni vitu vinatafutwa. Utu, binadamu ndio kila kitu. Sitaki kuzungumzia sana hayo mambo. Of course ni vitu ambavyo pia visha happen katika maisha yangu, ni vitu ambavyo since way back. Yani na historia kubwa na hivyo vitu. Kwa of course pesa zipo, ubinadamu, utu, ushikaji, family, mnavyoishi familia pamoja, upendo, mnakula nini. Mshapitia ile maisha ya kula, mnachangishana, mnakula ugali dagaa, unajua. Wauni, yani mnakaa wauni karibia wauni 7 geto moja. Mnachangishana wewe shilingi ngapi? 2000, 1000, mnapika bonge moja ya dongo, mnakula ile ile. Kwa ni kitu ambacho kilinifunza upendo, familia, yani ni kitu ambacho kina matter zaidi kuliko pesa. Mwisho wa siku pesa of course zipo. Zipo hata ngombe mdogo wangu. Let me tell you shit. I have money right now.
Tuoneshe.
I got money right now.
Tuoneshe tuatishe.
I got money mzee wangu. Unaona mzee wangu. I got paper. Unajua hizi pesa zipo, lakini utu.
Kweli.
Mwanzo nilikuwa na ile kwamba nikipata pesa natamani gari, natamani nyumba kali, natamani hivi. Hivyo vitu of course ningeja kuvipata. Lakini kuna kitu kikawa kina misi ile family, wale wana, ile ugali dagaa, ile kitu, ile familia, umeamkaje, ile vipi, unajua. Ukishakuwa na pesa kuna watu wengi wanakuwa wanakuattack au wanakutumia kwa sababu una pesa, wanakuwa hawana ile real love. Wanakuwa wapo kwa ajili ya kitu. Unapokuwa hauna kitu, unakuwa na watu wapo wako na real love. Kwa ile kitu yani of course inaongea kutoka moyoni.
Sasa umeonyesha dollars, kuna kitu kimeniingia. Mara nyingi watu wanavyoona watu design yako hiyo matatu nini mabraza mini, wanaamini watu kulelewa tu, watu fulani ambao kuna mama ambaye anahudumia harakati zao za kila siku. Hii imekaaje kwa upande wako? Kama ni kweli watu design yenu ni watu ambao wanapenda kuwekwa ndani tu na mashangazi au inakuwaje?
Naamini ni mentality za au mashangazi na mentality za hao vijana. Mimi si kwenye ile kundi za vijana ambao wanalelewa. Ni mentality za hao vijana pia, wao pia wanakubali kulelewa. Unajua? Of course Tanzania kuna maisha magumu. Siwezi kuwalaumu wao, unajua. Kwa lazima wafanye. Unajua? Lazima wafanye, siwezi kuwalaumu, of course lazima wafanye ili waweze kufika sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani. So kama wanafanya, of course wafanye, wasijisahau, wafanye. Mpaka mtu aone mpaka kalelewa, ujue sio kazi ndogo. Sio kila mtu analelewa eti, sio kila mtu analelewa mzee wangu. Mpaka kuna mtu analelewa kweli, analelewa anafika standard akachukua kitu kaji, unajua anafanya kazi kubwa, ni special. Kuna kitu anakifanya yani kwamba yeye ni mtu.
Kazi anaifanya.
Yeye huwezi kwamba eti bodaboda tu kalelewa akachukua na mama pale, kuna kazi special unajua kwamba yule kweli baruza baruza kweli. Kwa unajua ana kitu.
Oh, mwanangu ushakulelewa?
Hiyo pia ni talent.
Oh, ushakulelewa? Au ulikuwa unabaruza kiasi hiko mpaka ukalelewa?
Sijai kulelewa.
Natamani.
Sijai kulelewa na sitamani kwa sababu yale maisha yani kama pazia. Yanakuficha kupambania ndoto zako au future. Sijai kulelewa.
By the way, nimeona kama season 1 imeisha ya Melissa, nimeona amepost hivyo Hemedy Chande episode kama 21 hivi. Kuna mnaendelea pale mlipoishia ama kuna kitu kipya kinakuja?
Kuna kitu kikubwa kinakuja tatangia jana tuko location tuna shoot, kwa hiyo kuna kitu kikubwa kinakuja tofauti na Melissa, watu waki expect the best one, kikubwa kikubwa sana tofauti na ile Melissa. Ya kwa tumeamua ku change kidogo frequency na ku then hii inakuja ni yo utaenjoy. Kwenye mwezi tumepoa, tumeboa, yani tumebowl, tumepoa, yani yo you guys gonna enjoy.
Tony ataendelea na maisha yake yale yale ya kuchalaza ama inakuwaje?
Wewe unamuonaje? Wewe unamuonaje Tony?
Eh? Eh.
Wewe Tony na maisha yake unamuonaje?
Ah. Hivi Hemedy Chande anakupatia au anakukosea?
Kwenye hizo character.
Eh.
Hizo ndo character zangu mzee wangu.
Kitu napenda hiyo.
It's crazy. Ndio maana nikwambia mimi I'm the best kwenye hizo characters. I'm the best one. A bad boy, I'm the best one. Yeah.
Sawa, kwa hiyo mbali mbali na kuigiza, naona kama unafanya muziki hivi, tugusie hapo kidogo.
Yeah, mbali na kuigiza of course nafanya music. Yeah, of course mimi msanii nafanya uimbaji pia. Yote hiyo ni sanaa. Na pia fani wangu ategemee ngoma kubwa inakuja sasa hivi na Baddest Weed. Soon the challenge gonna be on. Inaachiwa kesho. I mean, so mashabiki zangu mnisapoti, wanangu mnisapoti, nipate hata ule ugali, hata tu nipate 1000 2000 ya kununua fungu la dagaa na matembele. Tusapotiane waone, unajua. Yeah, that's it.
Sawa, zungumza na mashabiki zako basi, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kuanzia kwenye kuigiza na kuimba, na kama kuna mambo mengine ya matatu wanapenda, waambie.
Yeah, so mimi napenda kuambia fans wangu, naomba nimsupport kwenye swala zima la acting, swala zima la music, alright? Na kazi kubwa inakuja na Baddest Weed, ko nitaachia soon, right? Na penda kuambia pia nawapenda na wakubali mnavyonisupport sana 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 sana, wakubali. Alafu wasinichukulie, oh, unajua wananichukulia mimi badi badi, unajua kuleta nikutana nao mtaani. Yaani wananichukulia kwamba wanavyoona matatu hivi, hii wananiogopa ujue. Oh, msifanye hivyo, msichukulie hivyo. Hii ile ni acting, ile ni movie. Kiuhalisia tuko hivyo wauni, unajua. Ile ni character. So tusichukuliane hivyo, unajua. Yeah, that's it. I love you.
Nashukuru sana kwa time yako.
Thank you guys.
Bwana, alikuwa ni mwanangu hapa Tony, mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa nisiposema anafanya vizuri itakuwa stand yake. Nenda kamfuatilia kuna tamthilia ya Melissa ambayo inapatikana kuna kwa YouTube channel ya Hemedy Chande. Kuna nyingi ambazo ameshafanya. Kuna Playboy na zingine nyingi, kama ulikuwa bado hujaitazama nenda kutazama. Lakini kubwa zaidi amesema anafanya muziki, anafanya na maigizo na biashara tatu hujasema mzee wangu.
Yeah, biashara tattoo ambao wanahitaji kuchora tattoo, wanahitaji kufuta tattoo, yaani kufuta tattoo, kufuta makovu, kufuta I mean scars, hivyo vyote nafanya. Au nitoe namba kabisa wanangu.
Toa namba.
Kama unahitaji kufanya hizo business na mimi, karibuni ofisini. Namba yangu ya simu ni 06 94 93 33 13. Nairudia kwa mara nyingine tena 06 94 93 33 13. Yes sir.
Bana, namba ndo hizi hapo hizo. Kama unahitaji chochote kati ya hivyo alivyosema, unaweza kumtafuta. Thanks for watching.